Haleluya, haleluya, haleluya.
Ameni, ameni, ameni.
Amen, amen.
Tunamshukuru Mungu sana
Naam.
Amen.
kwa ajili ya wokovu wake.
Ndio,
Tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo tunazidi sasa kujiona na sisi ni watu. Na leo tumekuja na mada inayosema kwamba nataka tuzungumzie sana kwa habari ya uzuri, kwamba kumbe kuna uzuri usiochuja ambao unatoka kwa Mungu tu.
ndio,
Baada ya kujua hilo, basi ndo jambo ambalo tunalifukuzia sana.
ndio,
Ameni, ameni.
Mada yenyewe inasema kwamba uzuri usiochuja nao ni uzuri usiotegemea kujilemba, kujichubua wala kujipodoa.
ndio, kweli kabisa.
Ameni, kweli kabisa.
Nikawa najiuliza kwamba tunaishi kwenye mazingira ambayo kesho na kesho kutwa huwezi kujua nini kinatokea. Nakuta mtu yupo kwenye mazingira ambayo vya kujilemba vipo,
Mm.
Mm.
siku inatokea ameenda kijijini ambako havipo, nakuwa kama
Sasa hapo.
Kweli.
kanyani.
Eh, zaidi ya kanyani.
Ehe, au ameenda pengine amefungwa ni jela, kule hakuna vipodozi, mtu anakuwa mnyama sio mnyama.
Dudu. Eh, hapo sasa. Eh, kwa kweli kweli.
Lakini kumbe upo uzuri ambao hauchuji,
Ndio, kweli.
Kweli kabisa.
ambao ni kumcha Mungu tu. Kwanza
Ndio,
Naam, naam.
nisiongee sana mimi, niwache watumishi mzungumzie kidogo kwamba wewe unaonaje au unafikiriaje hicho, au mwanzoni ulikuwaje kuwaje mpaka sasa unakuja kukubaliana na uzuri huu ambao hauchuji, ambao sio rahisi kupokea kivile.
ndio. Ndi kweli kabisa.
Kama sisi ambao tulikuwa tumeshaanza kupaka vya kupaka, sio rahisi kuipokea kiharaka.
Na unaona hapa kweli.
Kweli kweli.
Ehe, karibu uweze kuongea kwa dakika moja mbili.
Amen. Haleluya, watu wa Mungu.
Ameni, ameni.
Amina, amina, mtu wa Mungu.
Kiukweli tuna kila sababu sana za kumshukuru Mungu.
Amina
Naam.
Ametubadilisha sana, ametubadilisha
sana.
Amen.
sana sana.
Ndio.
Amen.
Ni kweli huu uzuri ambao unaongelewa hapa haupo mahali popote ambapo unapatikana, haupo popote isipokuwa kwenye ibada tu.
Ndio.
Ni ibada ambazo
Amina.
Ni kweli.
zinaweza zikakusaizi. Ni mtu ambaye naweza nikajielezea mimi kwa upande wangu, ni mtu ambaye sura yangu ilikuwa haitamaniki kabisa.
Ah, vipele.
Hauwezi ukanirudia mara mbili. Yaani ukiangalia hivi, unageuza tu macho, yaani hauwezi ukarudia mara ya pili.
Ndio.
Ukiangalia mashavu, macho, ilikuwa ni vitu ambavyo sitamaniki kabisa, hamna mtu yeyote ambaye alikuwa ananitamani.
Amen.
Lakini unakuta ibada zimefanyika kwa msaada sana, zimenisaizi sana.
Amina.
Namshukuru Mungu sana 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 sana. Inakuwa unakuta unamwangalia binti yoyote, ukimwangalia ni kweli amejipodoa, amepaka rangi usoni, amefanya ni ameweka nywele za bandia, kila kitu amekifanya.
Ndio.
Lakini unakuta hata moyo ushtuki kwamba kumtamani hata kidogo.
Hata.
Yaani huwezi hata kumtamani kwa sababu ya vile tu Mungu ametubadilisha sana.
Amen. Amen.
Unakuta hadi unajifurahi ukipita kwenye kioo, unajirudia tena, hivi kweli ni mimi au naota?
Mm.
Sio zamani. Ukiangalia kwenye kioo unakimbia tena, ni hutaki kuangalia mara mbili mbili, ukiangalia mimi
Mbona kama mafuta hayajakolea vizuri?
basi nitakuwa niko vizuri.
Kwa kweli.
Kioo kibovu hiki una. Karibu fundi sana uweze kusema kwa uchache.
Jamani, kwa kweli, kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amina. Nami na kila sababu sana ya kumshukuru Mungu.
Ndio.
Amina.
Mwenyewe ni kama alivyosema dada hapa, mwenyewe nilikuwa kweli na maupele sana usoni.
Ndio.
Nilikuwa najichukia sana sana. Yaani kwa ni mapele makubwa makubwa manundu humu usoni.
Kama kafenesi.
Kwa kweli.
Nilihangaika sana sana, lakini kumbe kuna uzuri ambao unatokana na ibada.
Kweli kabisa.
Na huo uzuri unatokana na ibada kwa sababu inategemeana umeutiishaje moyo wako kwa Mungu, umezingatia yapi na yapi,
Ndio.
Ndio.
unaweza ukabadilika sana sana.
Kwa kweli.
Amina. Na nimezidi kuona kwamba kwa nini watu wanakuwa wanapaka vya kupaka, kwa nini wanakuwa wanajilemba lemba?
Mm.
Kumbe ni ili aonekane.
Ndio, sifa.
Mm.
Watu wanahangaika bwana.
Kumbe mjini hapa biashara, biashara matangazo.
Biashara sana, matangazo mama.
Kama ukikaa tu upo upo wasema utafikiri umetoka shamba wewe.
Nani atakuona?
Lakini kumbe alafu hapa alafu sasa Biblia inauliza inasema kwamba mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Unajua ulichofuata mjini wewe? Ndio. Ni nani?
Naam.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Mm.
Sasa hapa sitasoma sana sifa za mke huyu, nitasoma huu, nimesoma ni Mithali 31, nimesoma mstari wa 10 inayosema kwamba mke mwema nani awezaye kumuona.
Kwa kweli.
Alafu narukia 26 inayosema kwamba kwanza tusemee kwanza hapa kidogo kwamba watu wengi wanakuwa wanatafuta yani aonekane ni mwema, aonekane ni mzuri,
Naam. Naam.
Ndio.
Mm.
lakini kumbe ule ni uzuri ambao unachuja.
Kwa kweli.
Kuna mtu aliwahi kusema kwamba hawa wadada wanaojilemba wanakuwa wanachagua mtu, yani wanamchagua mtu amejilemba, wamefika nyumbani, harusi imeisha, ameoga, sema ndio huyu.
Kwa kweli. Hivi ni huyu kweli?
Au nimekosea?
Au wamenibadilishia pale wakati sijaona, au si Kuna nini?
Kwa kweli.
Lakini kumbe kuna uzuri ambao uchuji wewe vyovyote tu unavyokuwa, Mungu anakuwa anazidi kurudisha, kwa sababu tumejua kwamba aliyetumba ni Mungu, na haya yote yakuja kutokea baada ya dhambi, baada ya kumkosea Mungu.
Ah, ah, kweli kweli kabisa. Mm. Ndiyo. Ya dhambi kweli kweli.
Kwa hiyo tunachokifanya ni kuendelea kutafuta asili yetu kwa Mungu.
Kweli ukiangalia Dasifa,
Amin.
ukiangalia pale Edeni mwanadamu alivyoumbwa,
Mm.
Ndiyo.
Mm.
havikuwepo vya kujilembea,
Wala
Havikuwepo wala.
havikuwepo. Sasa
Tena ah,
akuzaliwa kumtengenezea lipstick Mungu hatujasoma kama Mungu akatengeneza akampa lipstick.
ah, ilikuwa tu akioga
Akaweka
wala
amemaliza.
akioga, amemaliza
uwaje
Amemaliza.
kuoga, amevaa nguo kwanza.
Ndiyo.
Tuendelee kuokoa.
Ah,
Nadhani hata ya mafuta tutakuwa tupaki.
kwa kweli, kwa kweli.
kweli
Tukija kufika mbali kwenyewe kumfikia Mungu vile anataka,
Kwa kweli. Ndiyo.
hatupaki we,
hata mafuta tutakuwa tupaki. Sema saizi tusipopaka tunapauka.
Na kwa kweli. Tunaenda hatua kwa hatua.
tunarudi
Eh, ndiyo.
Tunaenda hatua kwa hatua. Kama tulikuwa tusipopaka usoni tunakuwa kama vya kwenye
na
Tusipo
maharage, kama usikile cha kwenye maharage.
cha kulinda mahindi asiliwe na
Na nyani wakija wajue ni mtu, lakini Mungu ameendelea kumtengeneza.
ukiangalia saizi wadada yani hawawezi ukiangalia saizi wadada wengi hawezi kukaa bila nani, ajiweke manywele ya
ah, kweli sana sana. Mm.
Hali mbaya, hali mbaya, anatafuta onekane.
bandia nini.
Kumbe Biblia inauliza hapa sasa kwamba mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Eh, ni nani mwe, ni nani
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
cha marijani? Ndiyo.
Amen.
Sasa na huo ulikuwa mstari wa 10 na mstari wa 26
Mm.
Amen.
inayosema kwamba hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Ndiyo. Mm.
Kumbe ndo mke mwema huyo
Ndo mke mwema huyo.
Ndo huyo.
asiyejilembalemba, amchae Mungu
Haya, tunaenda sasa, tunaenda 30.
Mm. Ndiyo.
na
Inasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili.
Mm. Ubatili mtupu. Mtupu.
Bali mwanamke amchae Bwana ndiye, bali mwanamke amchae Bwana ndiye
Amchae nani mwe?
Bwana
Ehe.
atakayesifiwa.
Ndiyo.
Nani hapo ndo unakuja kuona kama
hapo nimeshajua, ndo maana
Eh.
unakuta mtu amepitia huyu, amempitia huyu, amempitia huyu, lakini anasema mi sister.
We, we.
Alafu sasa mimi sio naongeaga na mimi najua ni mkubwa.
Ndiyo, ndio kweli kabisa.
Yaani unakuta mtu ameshuka,
Eh. Mm. Shikamoo nyingi sana. Eh.
mamdogo.
Eh.
Yaani anasema sio sister ile ya kutongoza au sister ya utani. Naona ni sister ya kutoka moyoni kwamba wewe kweli ni dada yangu.
Ah, ya ukweli kabisa, ndiyo. Kweli kweli.
Sema I say sister, mimi kweli niwachezea wengi.
Mm. Mm.
Naongea hivi yani mimi natamani nikija kuoa nije wala hata kanisani kwenu huko Mungu anipe mke mwema.
Mm. Hapo ndo nashangaa sasa.
Anasema ni kweli nimewachezea wengi sister, lakini moyo unaniuma.
Eh.
Sasa unamwangalia, anajua amechezea wengi sawa, lakini anasema kwa nini usimchukue katika wale uliochezea?
Eh. Ndiyo, ndiyo. Ehe, hapo hapo uchague.
Kwa hiyo kumbe mtu amchaye Bwana na kule sio kwamba wote wanakuwa ni wapagani, wengi wanakuwa ni wa Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Ah, ha.
Na anayeongea hivyo nakuta ni anasali, ni mpiga gitaa kanisani na ni mtumishi mwinjilisti kabisa,
Eh, ndiyo. Mwanzisha kwaya.
tena
Mwalimu wa kwaya.
amesema Bwana Yesu asifiwe, ambao na sauti kwa zinatuaza macho kusikia Bwana Yesu.
Eh. Eh, eh. Yaani eh.
Sema angekuwa kama huyu, mwe Mungu basi hapa.
Ona anavyomcha Bwana. Ona anavyo
Sikia sauti ilivyo ya upako akianza kuomba kwa jina la Yesu, roho ya mapepo naikemea, naikamata, nachimba.
eh. Eh, nakemea. Eh, napokea.
Basi wewe moyoni wewe au sema takuwa ndo huyu, cheki anavyoomba, cheki.
Yaani ona anavyosema, oneni anaomba. Angalia.
kumbe siri anaijua yeye ya moyoni mwake.
Ah, kwa kweli jamani.
Sasa ndo hao hao sasa baada ya kubadilika ndo hao hao anarudi anakuambia, I say sister, mimi natamani ni kweli dunia imechezea sana, natamani nije niokoke alafu Mungu anipe mke mwema.
Ndiyo. Mm. Mm.
Namwambia sasa, ndugu, mke mwema utampata wewe katika wale uliowachezea chezea.
Kwa kweli. Wapi? Eh, nani?
Naye anataka kumuoa aliyechezewa. Basi ujue malipo ni hapa hapa duniani.
Eh. Kweli
Wewe
Kweli.
kweli.
uliyemchezea, Hussein alimchezea huyu.
Ehe.
Wewe Hamisi ukamchezea. Kwa hiyo mtabadilishana.
Ndiyo.
Utamchukua huyu, utamchukua.
Wa Useni, Useni kamchukua wa kwako.
Ehe, na sasa
Ah, kwa kweli.
watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu wake.
Ndiyo. Sana sana sana.
Amen.
Tunaposoma hapa kwamba uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Ubatili mtupu.
Na
Sana kweli kweli kweli.
Kataa usikatae, binti, nichukie unavyonichukia, niangalie vibaya, sema dada nenyewe ninajiona.
Ndivyo ilivyo. Mm. Vinajiona. Ndiyo.
Vipo vipo tu, lakini bado
hapana Dasifa, sio wewe uliyesema, ni Biblia imesema. Rudia
Ah, kwa
ni
tu
kweli.
kweli
aliyosema,
Ndiyo, ndiyo.
nimeshasoma. Ni Biblia kweli imesema, lakini hawezi kukosa mtu ambaye hamtaki Mungu
Eh. Ndiyo. Ah, mamluki wa shetani.
aseme hawaelewi hawa, wamepitwa na wakati na wenyewe.
Ah, kwa kweli. Wamepitwa.
Lakini kataa usikatae, mwanamke amchae Bwana
Ndiyo.
ndo
Ndiyo.
ndiye atakaye sifiwa.
atakayesifiwa.
Haipingiki.
Ukitaka tu hata sasa hivi, yani popote ulipo, ukitaka tu sasa hivi nipigie simu au tuma ujumbe kwenye namba 0627 58 11 84.
Eh, ndiyo. Mm. Ehe, ndiyo. Mm.
Utume picha yako WhatsApp na mimi nikutumie ya kwangu, tulinganishe ya kwako.
Ehe. Eh. Ipi yenye yani eh, eh,
Ukiwa umeweka vya kuweka kichwani, umepaka vya kupaka, umevaa gauni kako kote, alafu umpe mtu yeyote yeyote, hata kama hata mlevi atakwambia sasa, alafu mwambie katika hawa unaweza au ajue, yani usimwambie chochote, mwambie katika hawa unaweza kumchagua yupi kumuoa, sema hili malaya hili litakuwa.
yoyote, hata kama mlevi umekutana na wewe muoneshe tu hivi. Eh. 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 Oyo, hamna.